Bado sisi tuna tatizo la marefa. Hii ligi yetu ligi namba 5 Afrika, ligi bora.
Arajiga anatukana sana.
Arajiga yani anakalili maamuzi yake kila anapocheza na Yanga. Achezeshi ile sheria 17 za soka, hatuchezeshei, anatuua sana.
Achezeshi fair.
Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Ukisikia hat-trick sasa, hii ndio hat-trick dume.
Ndio hii hapa. Sio ile dakika 5 ile mpira ukaisha.
Hat-trick unapiga kwenye mechi kubwa, sio hat-trick wapinzani wako sita, wewe unafunga hat-trick kama unasema huyu ana hat-trick.
Mechi ngumu kama hii.
Hapana.
Bwana, wewe kama mshabiki wa Yanga, man of the match katika kikosi chako ungeenda na nani leo?
Stefan Azizi.
Ni yeye Masaki, hamna mwingine. Masaki.
Hadi ugali na sukari ni.
Japokuwa Pacome bwana, yule ni moto, atakuja kuua watu.
Ataua. Bwana hii nini?
Tulikuwa tuna mwalimu Nabi. Yaani Nabi alivyotoka amekuja Gamondi. Yaani huyu Gamondi atafanya watu pale Moi pale watalazwa wengi sana kwa Yanga hii.
Bwana, mtu mzungumzie Faisal kwa dakika chache, bado ameendelea kuwa na uhaba na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuendelea kupata bao, lakini ngoma imeendelea kuwa ngumu.
Faisal ni mdogo wetu. Faisal mdogo wetu, mtoto wa nyumbani, lakini tu kwamba hana ule bado utoto hajauacha. Kiwango alichoonyesha leo alivyotukamia, kama angecheza kwenye mechi ambazo Azam alishacheza lamba lamba, umenipata? Yaani wangeshaini, lakini kwamba anakalili amekamia mechi leo, lakini imemtokea hapo amekutana na mafundi. Unacheza na nani Faisal? Unacheza na nani pale Yanga?
My brother is here, my brother is here.
Pale Yanga hao wachezaji ambao wanaondoka ondoka Yanga kwa bifu bifu zao, umenipata bwana? Wakienda timu zingine lazima wachemshe. Sisi ndio Yanga. Yanga kila anakuja pale ni mzuri.
Yanga ni kubwa kuliko mchezaji.
Yanga ni kubwa, Yanga ni taasisi kubwa kuliko mchezaji. Eh bana, huu ushindi wa leo huu tupeka kwa Mama Samia.
Ushindi wa leo unamipeleka katika nafasi ya pili katika msimamo wa NBC Premier League.
Nafasi ya pili tena.
Ndio.
Ah, vibaya hivyo jamani.
Ndio.
Magoli yote yale.
Magoli ya msimamo wa NBC Premier League. Nafasi ya kwanza bado yupo mnyama Simba Sports Club.
Sio mbaya, simu tupata pointi 3. Tunasimamia pale.
Sisi nafasi yetu ya kwanza tutarudi tukimpiga mnyama.
Nafasi yetu ya kwanza iko pale pale.
Nafasi yetu tutarudi tukimpiga mnyama. After Singida anapata mnyama. Anakula tatu Benjamin Mkapa. Hapa hatoki.
Kwa hiki kikosi chako ambacho kimecheza leo na half time umeenda kwa sare ya bao 1-1, Azam wanakuja kipindi cha pili wanapata ushindi, pengine mnyama Simba anaweza akatoka kwa mpira wa leo.
Bao 1-1. Kwa huu mpira uliopigwa hapa, huu mpira uliomwagika hapa Benjamin Mkapa, Simba hatoki, iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi, Simba hatoki. First half anakula 2, second half anakula 1, 3 kafa mnyama.
Unaizungumziaje assist ya leo ya Stephane Aziz Ki?
Atriki assist, ongea vizuri.
Assist.
Assist tatu zote kapiga Aziz Ki leo. Hajapiga assist. Kapiga tatu.
Ile ni hat-trick dume.
Kapiga, unajua ile ni hat-trick ambayo imepigwa kwenye mechi ngumu.
Sasa
Unajua Azam kutana na Yanga anajitutumua. Anajua anakufa, ila anajitutumua, anajaribu kuonesha makucha akate nyau. Unaona? Kwa hiyo pale Aziz Ki kapiga tatu, kapiga tobo, kapiga free kick, kakevu. Blaza, haya magoli tushaweza kumuona Messi tu duniani. Labda kidogo kuna mtu anaitwa Eden Hazard alikuwa anafanya vitu kama hivyo baada ya jana.
Kwa endapo Stephane Aziz Ki unamfananisha na Lionel Messi
Yep. Kwa aina magoli anayofunga ni Messi mtupu. Yaani angalia hata namba anayovaa, yaani ni Messi mtupu. Magoli anayofunga Aziz Ki kwa uwanja huu. Mama Samia kabisa mkaribishe ikulu ya zamani wakampe yeye.
na ongoze mshahara.
Waende ikulu mpya. Maana yule Pacome na Aziz Ki ukichanganya na Max Nzengeli mpia. Blaza, hapa watu watakuwa timu uwanjani. Pia nao pigwa hapa watu watakuwa timu uwanjani. Tunawataka hao wanaojiita hao wenye nchi. Sisi ndo tunawataka hapa.
Simba Sports Club
Hao sio wameenda kumalizana huko, waenda kula zao nane huko.
wana mchezo kesho.
Wanakamisha ratiba. Sisi tunamtaka hapa. Hapa hapa tunamtaka, ila TFF angalie marefa atakao tugia hii mechi. Asije kutokea marefa yake kama akina Arajiga hawa.
Mwamuzi wa leo unampa asilimia ngapi katika mchezo wa leo?
Katika asilimia 10 nampa 1.
Penalti aliyoitoa ambayo amefunga Prince Dube.
Hamna penalti, ile hamna penalti blaza.
mpe 0.
Ile hamna penalti. Nampa 0 kabla blaza avonipa.
Refari leo mpe 0.
Hamna penalti pale. Kama TFF mnaniona, tutafutieni marefa ambao wanaochezesha mpira kihaki.
0.0.
Sisi tunahangaika, sisi tunapambana kwa nguvu moja, ila hawa marefa ndo wanatuua. Leo huyu jamaa alikuwa anaweza kalata 5 bila. Faulo refa anapeta za kwetu, ila faulo za Azamu anaweka.
Ami, kwa kumalizia niseme kwamba kama alivyokuambia ndugu yangu kwamba refari nampa asilimia 0.0 kama refari ambao alichezesha mechi ya Dar es Salaam Africans baina ya EF kule
Mbalali.
Mbarali, na hapa kwa asilimia 0.
Kama refari mwingine anachezesha mechi ya Singida Big Stars baina ya Simba aka Makolo FC nampa 0%. Kwa hiyo refari wa leo nampa 0%. Simple kick kutokana kwamba yani unajua nikwambia kitu kimoja, usiweke mapenzi kwanza, chekesha mpira mzuri ambaye jamii yote kujue kwamba wewe uko sehemu gani na uko pande gani.
Unazungumzia asilimia 0.0, kwa ina maana mwamuzi wa leo hamna kazi aliyoifanya.
Hamna kazi, huwezi kutoa penalti goli kama ile pale. Sawa. Unajua refari unatakiwa utumie sheria 17, tumia sheria zako wewe, sio msikize mtu wa nje amesema vipi na wewe ufanye vipi. Kwa hiyo niseme nampa 0.0% kwamba yule refari hakuwa makini na yuko sahihi. Hilo la kwangu mimi. Mwingine kwa nisemee.
Na mtazamaji.